Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Bukoba imewatia hatiani na kuwahukumu kunyongwa hadi kufa washtakiwa watatu waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya mauaji ya kikatili kwa kuwakata koromeo watu wanne katika kijiji cha Kashenge kata ya Katoma wilaya ya Bukoba mkoani Kagera Novemba 1 mwaka 2015. Akisoma hukumu ya kesi hiyo namba 66 ya mwaka 2017, Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu kanda ya Dodoma ambaye alikuwa akiendesha kesi hiyo tangu ifunguliwe akiwa jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu kanda ya Bukoba Lameck Mracha amesema mahakama hiyo imejiridhisha bila kuacha shaka kutokana na hoja zilizotolewa na mashahidi 18 kwa upande wa jamhuri pamoja na hoja zilizotolewa na mashahidi wanne kwa upande wa utetezi. Katika kesi hiyo, Jaji Mracha amesema mashahidi upande wa jamhuri waliwasilisha ushahidi wa mawasiliano ya simu ya mara kwa mara yaliyokuwa yakifanywa na washtakiwa hao, ikiwa ni pamoja na mshtakiwa namba 2 Rashid Athman kukutwa na simu ya marehemu aliyeuawa na washtakiwa hao. Ushahidi wa upande wa jamhuri pia umeeleza kuwa vipimo vya DNA vilivyofanyika kwa kuchunguza miili ya marehemu na mapanga yaliyotumika ziliondolewa wasiwasi mahakama hiyo juu ya washtakiwa hao kutenda kosa hilo la kinyama. Nje ya mahakama, wakili wa serikali mkuu Hashim Ngole ambaye alikuwa kiongozi wa mawakili kwa upande wa jamhuri akaelezea alivyopokea hukumu hiyo, huku wakili msomi Mathias Rweyemamu ambaye aliongoza mawakili upande wa utetezi akionyesha kutoridhishwa na hukumu hiyo.
Si jamii ya Wanabukoba peke yake, ni tukio ambalo lingeweza kuleta hali ya sintofahamu katika nchi kwa ujumla, kwa sababu kama ambavyo mmesikia uamuzi ambavyo umesomwa, ni tukio ambalo sasa lilikuwa linakwenda kuwachanganya watu, kuhusianisha imani za ushirikina, lakini mbaya zaidi ilikuwa ni katika masuala ya dini, ukizingatia kwamba inaonekana kuna makanisa yalikuwa yanachomwa. Sasa kulikuwa na fikra pia kwamba mbona makanisa yanachomwa na sio misikiti? Kwa hiyo ni tukio baya ambalo kama ambavyo mheshimiwa ameanza kwa kusema pale kwamba lilikuwa linaelekea katika mazingira ya kuonesha kama hali ya ugaidi fulani.
Ambayo tayari jaji amewapa haki ya kuomba rufaa. Hatukukubaliana na maamuzi ya mahakama, na mimi nikiwa kiongozi wa jopo la utetezi tutafaili nia nusu wa pili kwenye mahakama ya rufaa kusudi kesi hii iangaliwe upya. Swali la mateso alikufanywa maamuzi vizuri, na ni jukumu la jamhuri kuonyesha kwamba wateja wetu hawakupigwa, kuteswa, lakini wamehukumiwa kwa kutengenezewa mazingira. Hata hiyo CD inayosemekana kitu kilichopikwa.
Washtakiwa hao ambao wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa ni Ngesela Joseph, Rashid Mzee Athman, Aliyu Dauda ambao waliwaua watu wanne kwa kuwakata koromeo na tayari walishahukumiwa kuwaua watu 10 katika wilaya za Misenyi, Bukoba na Muleba pamoja na uchomaji makanisa uliokuwa umeshamiri mwaka 2015. Kwa update mbalimbali tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, lakini pia tufuatilie kupitia Instagram page ya Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.